أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة نبي الله. اعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جداد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب السود، ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآية للعالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhimu kukuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikumbukwe ya kwamba Waislamu hawajahusiana jambo kubwa min adhaimil umur, katika mambo mazito kama kumcha Allah. Leo tutaisoma aya katika suratu Fatir, hiya mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii ni ndogo tu ile paseji yake, lakini kwa hakika yake ujumbe wake ni mkubwa. Ewe Muhammad, huoni Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ameteremsha mvua kutoka mawinguni, fa akhrajna bihi, kutokamana na mvua hiyo Tukaleta thamaratin mukhtalifun alwanuha, ikawa inaleta matunda aina mbalimbali tofauti, rangi zake, ladha yake, tamu yake, design zake. Wa min aljibal, na si katika matunda tu ile tofauti, hata ukipasua baadhi ya milima, ukiipasua ndani utakuta judadun baydun wa umurun, milima mingine ndani yake ina mistari myeupe na ndani yake mingine ina mistari myeusi, wa gharabibu sude. Lakini milima mingine au majabali mengine ni meusi kuliko mengine yaliyobakia, lakini sio milima. Wa minan nas wadawab wal an'am, hata katika wadudu wanaotambaa, hata katika ndege, katika binadamu na wanyama kadhalik, bado utakuta kuna tofauti aina mbalimbali. Hapa ni kuonesha ikhtilaf, kutofautiana kwa vitu usiku na mchana, matunda na kila kitu, kama alivyosema Allah. Ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu sote ametuumba nayo, hatuwezi kuwa sawa, alimradi tufike sehemu ya rehma za Mwenyezi Mungu kwa salama salimini. Na katika Suratul Rum akaongeza akasema, wa min ayatihi, na miongoni mwa ayatun mar'iyya, katika aya za kuona mtambue Mungu yupo, khalqu samawati wal ardh, ni kile kitendo cha kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na ile kutofautiana karati zenu, rangi zenu, maumbile yenu, yani laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal abyad wal ahmar, sote tumekuja katika shakili mbalimbali, mwingine mfupi, mwingine mrefu, mwingine mweupe, mwingine mweusi. Na mimi nikizungumza lugha nilotoka nayo kwa mama yangu utakuwa huelewi mpaka upate translation. Hii kutofautiana lugha zetu ni miongoni mwa alama za Allah. Kwa hiyo ikhtilafu wa Islam ni maumbile na hakuna njia ya kuepuka ikhtilafu. Na ukijua ikhtilafu ni maumbile, Sayyidina Rasulullah kupitia msimulizi wa hadithi Sa'id al-Khudri anatuthibitishia hata na malaikatur rahmani, malaika wa Mwenyezi Mungu pia washawahi kuikhtilafiana katika hii dunia. Fihi shakhsan qatala 99 nafsan mimman kana qablina, zamani za kale alikuwepo mtu mmoja aliua watu 99. Bwana Mtume anasimulia hii hadithi, akauliza nitapata wapi mwana wa chuoni nipate kumuuliza kama nitapata toba? Akampata rahib, shekhe mmoja wa Kinasara, akamwambia innani qataltu mi'atu nafsa fahal lahu min tauba, nimeua roho 100, hivi nikirudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal toba ipo? Yule bwana akaambia we huna toba, fi nari jahannama. Akaambia kama sitosameheka watu wenyewe 99, afadhali na wewe nikuue angalau ipatikane hesabu kamili. Faqatalahu fakammala bihi mi'atu nafsa, akammaliza akakamilisha watu 100. Hapa inaonesha fatwa ni masuli, kama hujui usiseme, itakuingiza katika matatizo. Akamuua, lakini bado hajakata tamaa, akauliza kuna shekhe mwingine, akajuvishwa juu ya rahibin alimin, mwanawachuoni mkubwa. Akamwendea akiwa ameshika panga zake, ambia ewe shekhe, nimekufuata, innani qataltu mi'atu nafsa fahal lahu min tauba, unavyoniona mimi nimeshaua watu 100 tayari. Mwanawachuoni akajua sasa zamu yangu na mie. Kwa hiyo ambia nikitubia nitapata toba? Ambia naam. Man yaqulu bainaka wa baina tauba, alokuwekea kizuizi usitubie we nani? Toba unayo, walakin qisu ukhruji min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqaba fihi jarima hunaka unasun ya'buduna Allah. Lakini toba yako ina sharti, toka katika hii nchi umefanya madhambi mengi, Nenda kuna nchi nyingine huko utakuta wacha Mungu, joini pamoja nao na hapa usirudi. Wallahi, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Akaondoka yule bwana, lakini maskini hakufika kule. Atahu malakul maut, Israeli akaja, faqubidha ruhu, akaichukua roho yake. Tayari alivyomuua haraka haraka wakaja malaika kutoka peponi, malaikatur rahma. Hadithi hii anasimulia Bwana Mtume. Wale malaika wa peponi wakatoa fatwa wakasema, innamal a'malu binniyat, amali zote ni kwa nia. Huyu bwana kweli aliua, walakin qalbuhu muqbilan ila Allah, anataka akamwabudu Mungu. Kwa hiyo huyu tunakwenda naye tunampeleka peponi. Lakini muda ule ule malaika wa motoni nao wakashuka wakasema, ukisikia mwisho mbaya ndo huu, lam ya'maluhu khairan qat, hata siku moja hakutenda kheri. Kwa hiyo huyu hivi sasa moja kwa moja mpaka motoni. Bwana Mtume anasema fakhtasamatil malaikatu rahma wa malaikatul adhab, ay fakhtalafat, wakakhtilafiana, wakapishana, wakazozana, wakatofautiana malaika wa peponi na malaika wa motoni, na hawajawa sawa mpaka Mwenyezi Mungu akawatumia malaika mwingine fi surati Adami, katika sura ya kibinadamu, na huyu ni Jibril, aje kuwapa fatwa tufanye nini katika jambo hili. Hii ni kuonesha ikhtilafu ni maumbile, wala si kitu cha kushangaa.